Wanamwiki hoye! Wanagithurai hoye! Mupo? Mpo? Sasa tumewaona vizuri. Yaani nyinyi mnakuanga muko fire hivyo. Roho juu. Asanteni. Sasa leo mi nataka niokoe masaa. Tuokoe masaa, si ndio? Si mnasema mlikuja saa ngapi? Saa ngapi? Saa 8? Saa 5? Mlikuwa hapa. Kama mnanigojea ama mlikuwa mko na shughuli zingine? Mnanigojea na mumekaa mpaka saa hizi. Unajua huyu Mburu mwenye ameongea hajajua kwa nini nyinyi tunapendana na nyinyi. Nitamfundisha kwa nini tunapenda. Unajua nyinyi mlinipatia kazi, nikakubali kazi, nikaishika kwa mkono. Na kitu ya kwanza nilifanya ni kuangalia mtoto wa mama. Ama namna gani jameni? Nilisema wacha nijengee watoto wote shule kwa hii kaunti yetu ya Kiambu. Na si kuanza huko kwa wale watoto wakubwa, nilianza kwa ule mdogo kabisa, wale wanaanza shule. Nikasema nijenge mashule zote. Sasa nimejenga shule ndani ya kaunti ya Kiambu, shule 322 zimekwisha. Mwaka huu najenga shule zingine 178 nimalize. Mwaka tunakuja mwezi wa 4 nimemaliza mjengo ya shule zote. Nikasema mtoto wa mama afurahi kwenye shule. Kwa shule zetu zote niko na watoto wadogo 60,000, elfu sitini wote. Nilisema kila mtoto wa mama kwa wiki anakunywa maziwa kule kwa shule, si ndio? Nikasema mtoto wa mama kila siku pale kwa ndani ya shule anakula mayai. Nikasema kila mtoto wa mama kwa shule siku zote anakunywa uji ya vitamin. Alafu sasa nikarudi tena hapo kwa kila shule zote nimenunua vitabu za mwaka mzima na kupeleka ndio mtoto wa mama asome. Sasa baada ya hiyo nimesema tena walimu ambao wanawasomesha watoto wa mama lazima hata hawaerevuke. Nimewalipia shule kule university walimu wote ambao wanasomesha watoto wetu. Nikasema yule mwenye hana diploma aende asomee diploma, mwenye anataka asomee degree akasomee degree. Sasa hapo tena watoto wakifundishwa watoto wetu wanachanuka. Sasa mtu atauliza kwa nini tunapendana na nyinyi? Si anajua sasa. Tumeangalia watoto wa mama. Kutoka hapo mmeambiwa hapa na mheshimiwa wetu Donna, na tupigie Donna makofi. Sasa nyinyi kwanza mimi naona sasa mnaendelea tuna kutengeneza Donna vizuri pole pole hivi kama mama. Sasa tukifika wakati wa campaign sasa si yako sawa sawa? Nimeona sasa hata vile anajipiga hizi nguo za dance sasa hata huwezi sema ni yule Donna yule wa Si anakaa sawa sawa? Akiwa anavalia hizi za wamama kidogo ndio hata yeye kidogo anatingiza tingiza hivi kama wamama wengine ama namna gani? Yes. Amewaambia hapa, mimi nimesema tunanunua shamba. Unajua kuna kitu moja niwaambie wanamwiki, na sio ile ya kusema maksudi, hii ni ya kusema kutoka kwa roho. Kwa vile watu wa Mwiki mambo yenu sana, mimi kwanza huwa inanikera sana. Kwa vile hakuna kitu mbaya kama kusikianga watu wanakuongelea kule nje, wanaongea mambo ya kukuhusu wewe, lakini sio ati wanaongea wakiwa na haja na wewe, wanaongea wakiwa wanataka kutumia shida yako ndio wapendwe ama ndio wapewe kura. Tuko pamoja jameni? Kwa vile ukisikiliza mwanasiasa wote akikuja hapa, wakirudi kule mahali wanakaa, kitu ya kwanza kuongea ni juu ya Mwiki. Wanasemanga ati ile shule ambayo iko na watoto wengi ndani ya Kenya yote ni shule hii ya Mwiki. Lakini ukiwauliza sasa, mumesema ndio iko na watoto wengi, kuna shida, mumefanya nini? Miaka yote hakuna mtu amewahi kusema ya kwamba hii ndio suluhisho. Sasa sisi tumekuja, nikasema hao watoto nilikuja kutafuta mahali ya kujengea watoto wetu shule ambazo ninajenga. Hapa ardhi yote ya umma ilishanyakuliwa ikakuliwa na wajuaji. Ndio sasa imebidi mimi nimerudi kwa mfuko, nikasema pale chini nimepata plot, hiyo plot mimi nanunua. Nataka majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka ambao tunaenda mwezi wa 3, watoto wa mama wa hapa Mwiki watakuwa wanasoma pale. Ndio nikimaliza hiyo shule niwawekee kila kitu vile natengeneza mashule zingine zote.
Tukimaliza hivyo hapa tena hapa kwa hii kanisa letu hili la Katoliki hapa tuliongea nao. Tukasema watatutafutia shamba ingine iko huko nyuma, tena nayo hapo ni wajengee hospitali nzuri. Tuko pamoja jameni? Ndio sasa hii Mwiki tukae kama watu wanajua ile kitu wanafanya ama namna gani jameni? Na pia hata sisi tufurahie matunda ya maendeleo kama watu wengine wa Kiambu. Hii Mwiki yetu tumesikilizana kwa vile watu wengi hapa nimesikia mnakuanga gangari. Ama amesemaje huyu naona? Na akasema ati nyinyi ati nisipojipanga hata mimi mnaweza kuniteki. Sasa lakini niwaambie tumesikilizana ya kwamba hapa watu wetu wengi ni wale watu tunaita Gen Z, watu wadogo, si ndio? Na hapa lazima tuwachunge. Alikuja ofisi yangu tukaongea, tukasema hawa vijana wetu wengi hapa niwajengee, aliniomba niwajengee car wash moja moja, car wash 5, na nitawajengea. Tukasema niwajengee zile modern kiosk, zile modern kiosk duka tuzuri twa kifahari, iko na stima, iko na maji nzuri, unaweza kujifungia na vitu zako ndani ufungie. Hiyo tunajenga 68 hapa ndio mpatiwe. Hizo barabara zote ametaja, nimesema zote mimi naweka kabro na tunaweka drainage, ndio hii mahali ikuwe mzuri. Mataa yetu ya sola nimeshampatia mataa hiyo ya milioni 8 na nimeongeza ingine juu, ndio tena tumalize mambo ya giza. Mambo ya drainage mliona wakati tulipanga mbeleni hapo, na Dona aliniambia nimpatie ile tractor kubwa inaitwa excavator apanue hii mto ya Mwiki, ndio wakati ya mvua maji yaache kukuja nyumbani. Si nilimpatia? Si alipanua mto? Sasa tena tunamaliza hiyo shida. Alafu ndio nikaambia hawa watu wafanyikazi wangu washirikiane na yeye hapa, tufanye kazi, tutengeneze drainage za barabara za hapa, ikinyesha maji inarudi mpaka mtoni, ndio mtaa ikuwe mzuri. Nituradhi wega, tunaenda vizuri. Sasa ndio mimi nataka niwaambie sasa, huu mdomo wa Wamatangi mnaona hapa, mimi nimeambia watu hiyo madhara wananifanyia ni sawa sawa, matusi ile wanataka kufanya ni sawa sawa, mipango wako nayo ni sawa sawa, lakini mimi niko na uhakika na ile kitu mimi nafanya na sitishiki. Nilikuwa na mpango wakati niliwaomba kiti ya governor. Mpango yangu ilikuwa ni kufanya kazi, sio kupiga siasa. Na wakati huu mimi nilisema nataka hii Kiambu yetu tuanze kuheshimiwa tena. Kwa vile watu wasiwe wanafikiria ati ukitaka kuja Githurai unakuja wakati ya campaign, kwa vile kuna watu wengi. Kuja hata wakati hakuna campaign. Shughulikia watu wetu, watafutie kazi. Mbona mnangojea siku ya kutafuta kura ndio watu wanasema tunaenda raunda? Iko mtu anasimama kiti yoyote ya rais mwenye hajafika kwa hii kiwanja hapa? Iko mtu mwenye hasimami kiti kubwa Kenya hasimami hapa? Lakini wote wanasimamanga hapa wakati wa kutafuta kura. Nasema watu wakuja wakati tunataka pia kuhudumiwa. Ama namna gani watu hapa Githurai? Ndio. Ndio, sasa ngoja ifike wakati ya campaign mtaona vile hapa itakuwa. Kila asubuhi watu wako pale. Kwa vile hapa ati watu wanakuanga ready, ni watu wengi wa kupatia hadithi. Sisi hatukuli hadithi, tunakula chakula kama wengine. Ama namna gani jameni? So sasa ndio mimi nimeambia watu waache kunibabaisha hivi ati kujaribu kuleta mambo. Mimi sipigi siasa saa hizi. Nataka kazi kwanza mpaka 27. Siasa tutapiga. Ama namna gani? 27 saa hizi ni kazi. Kwa hivyo watu waanze kunichokoza chokoza hivi ati ndio wanione niko kwa siasa, ati wewe uko kwa mlengo gani? Mimi sitaki mlengo. Mlengo ya nini? Na watu wangu wako na shida. Ama namna gani jamani? Kwanza nifanye kazi, tukifanya kazi tutakutana kule mbele, mtu akiwa ako na rekodi ya kazi yake. Kanati wadoito. Na mimi niwaambie nyinyi watu wa Mwiki, tafadhali haki ya Mungu msituangushe vile mnatuangushanga. Unajua sisi tunabakianga hapa, tunachapa kazi, tunakaa na nyinyi, tunaumia pamoja, tunanyeshewa pamoja, vumbi pamoja, tunakula shida na njaa, alafu wakati ya kampeni nyinyi mnadanganywa na siku moja. Hawa watu unaona wanakuja hapa na mtu amebeba mia mia, mia mbili, mia mbili, hata anakuja kupanga watu, anakuja na watu wa muziki, mnaimbiwa hapa usiku moja, kesho mumepinduka. Ni mukagaruruka mayangai. Mutapinduka tena. Mutakubali kudanganywa mara hii. Mimi niliambia yule mtu mwenye, unajua hawa watu wakichaguliwa mtu anaendanga kuanza kufanya ka saving, anakula milioni 1, anabakisha 10,000, anavunja, anaweka mia mia. Tena mshahara ingine anaweka ka 10,000 mia mia. Akimaliza miaka ile imetosha. Sasa ndio akuje kuwadanganya. Drama ile mkuje mara hii mtatupata. Hiyo mia mia leteni na ni lazima tutaikula.
Ama namna gani? Hawa na muziki mnaendaga kuleta, muende mkomboe, mulete, tutapiga dance mpaka vumbi itoke. Lakini asubuhi yake tutawaonesha kivumbi hata nyinyi. Kwa vile hakuna mtu mwenye hana record ya maendeleo tunapatia kiti. Ama namna gani jameni? Yes. Tuanze sisi tunaambua ati vile Tana River wameendelea, Wajir wameendelea, Mandera wameendelea, mahali ile hakukuwa na maendeleo. Sisi tunarudi nyuma. Ama namna gani watu wetu? Kogo mutikage na thina, mimi sina wasiwasi. Hata mkiona saa zingine ninaamkiwa asubuhi ati yeye huyu jamaa ataona nini, sawa sawa tu. Mimi wale marafiki niko na haja naye ni peke yake ni hawa wenye wako hapa. Nikimalizana na hawa marafiki, rafiki mwingine nataka ni yule aliye huko juu mbinguni. Hiyo inatosha ama namna gani jameni? Yes, so watu waache hiyo maneno, si tutafanya kazi. Wacha niambie hiyo watu unasikia huyu Mucheke akisema juu yao. Kwa vile watu wanafikiri ati mimi nakuja kuendesha serikali ya mchezo. Mimi siendeshi serikali ya mchezo, naendesha serikali ambayo inafanya kazi kwa njia sawa sawa. Na hii mambo ya kutishatishwa na hiyo mimi sikubali na nilikataa. Niliambia madaktari wenye walikuwa wameenda mgomo. Madaktari wengine wote nimewalipa, hata sasa nawalipa waendelee na kazi. Kama wewe ni daktari wa Kiambu, ukitaka kazi enda kazini. Fanya kazi, tunalipanga mshahara. Lakini usidanganywe ati uende unakaa nyumbani ufikirie ati watu watakuwa wanakuja kuumia na kukufa wakati wewe uko nyumbani ati unagoma na nikulipe. Hata Mungu alisema ya kwamba wewe utakula chakula kwa jasho yako, ama namna gani jameni? Sasa huwezi kwenda kukaa nyumbani ati mimi nikuletea mshahara kwa nyumba. Ule mwenye anataka kufanya kazi aende kazini, aanze kutibu watu, utapata mshahara. Lakini kama haufanyi kazi, sina pesa. Ama namna gani jameni? Hivyo tu. Na mwenye anataka kwenda kwa barabara kupiga firimbi, anatumwa sijui akafanya nini. Wenye wanawalipa nyinyi endeni barabarani mseme ile mnataka kufanya, lakini kazi itaendelea vile inafaa kuendelea. Kana nete ando itu. Nimukwenda heage andu mbeca andu matarutaga wira. Nguruta ko mbeca icio nitatoa wapi hiyo pesa ya kupatia mtu afanye kazi? So kwa hivyo mimi nataka tusikizane hivyo, kwa vile masaa imeenda. Leo tuchukue basari, basari yetu iko hapa. Nilisema hakuna mtoto wa Kiambu tena atapatiwa basari iko chini ya shilingi 5,000. Wacha ile 1,000 ilikuwa inapewanwa. Ile basari mnachukua hapa leo, kila mtoto wako na 1,000 yake 5, wengine 10,000. Mtoto yatima hapa mwenye hana mzazi, wote ninapatia scholarship ya kusoma mpaka amalize university. Tuko pamoja? Na zote ziko hapa. Wacha leta hizo check zetu za hapa mwiki ndio tupeane. Lete wapi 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 Nkoroi? Cheki zetu zote za hapa ndio hizi hapa. Tutapatiwa, nitamuuliza mheshimiwa na kamati mhakikisha kwamba hizi cheki watu wetu wamezipata. Alafu tuko na moja hapa ambaye tutapeana ikiwa ishara. Hapa kuna mzazi mwenye ako na mtoto kwa Ngethe secondary. Kwa Ngethe. Hemo sheriwe na mwana wa kwa Ngethe. Ndugiuke haha my sister. Aya, wapi kamati ya basari? Kamati yetu ya basari hadi na cheki ya 40,000 ya ciana ciria ciĩ kwa Ngethe. Tumesema kila mtoto minimum 5,000. Kuja hapa mzazi. Angalia hii majina yote ya watoto ambayo tumepatia, hata mtoto wako utaona hapo. Angalia hapa watoto wamepata pesa ngapi, alafu wewe sema kila mtoto amepewa pesa ngapi.
Kila mtoto amepatiwa 5,000.
Yes.
Na iko na watoto 8.
Yes.
Na iko na total of 40,000.
Haya sawa, piga kapicha hapo, tuweke hapo, shika hapo, hata wewe shika hapo. Wapi chairman? Haya, tupige kapicha hapo. Haya, asante mweshi. Haya, piga hiyo kapicha hapo. Haya. Sawa sawa, hiyo cheki weka hapo, patiana kwa dona na kamati wapeane kesho. Twaranirie riu twerane turainuka. Tubangane. Tukibangwo. Ngai rakimwike wega. Na mumenyerere. Tuko pamoja. Sawa sawa, basi we panga watu wetu, asanteni.
Tuambie gavana asante. Naomba nimesimama. Gavana akiwa hapo mbali. Ubariki. Hamjasema vizuri. Tuseme gavana abariki, si ndio? Tubarikiwe. Basi naomba tu mko ready? Sasa tunasema 1 2 3, nikisema hivyo mnasema 2 times, si ndio? Mko ready? 1 2 3. Sema nyingine 1 2 3. 1 2 3. Chukua hivyo, chukua tu hivyo. Umeona? Chukua, umechukua.
Anafanya fanya vizuri mpaka wale wamekaa chini. Fanya hivyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Asante sana. Naomba mchungaji kuja utufungie na maombi. Pastor Jeru, dakika tu moja ndio utufungie na maombi.
Basi tutulie ili tushukuru Bwana kwa yale ametenda. Lakini our governor, nakushukuru kwa sababu ulipokuwa senator watu wa Githurai walikupenda sana. Hata kama uliwatumia SMS walikupenda, hata siku wale wanakupenda. Kwa hivyo nataka tushukuru Bwana kwa sababu ya yale yote yametendeka siku ya leo, manake ametujalia. Tufunge macho, fungua kofia yako tafadhali, tuweze kumheshimu Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu asema ni asante jioni ya leo. Hakika hakuna Mungu kama wewe na hakutakuwa na mwingine kama wewe. Twakusundunju kwa sababu unastahili mfalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru pia kwa sababu ya mkutano wa leo. Umekuwa mkutano uliyepangwa nawe Bwana na umekamilika kwa ustaarabu, kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, katika jina la Yesu asema ni asante pia kwa sababu ya wakanji wa Githurai Mwiki. Twakushukuru kwa sababu ya umbali mwatoa na mbali umefika, mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa sababu ya administration ya Kiambu County, mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa sababu ya security yetu ya Githurai, mfalme wa ajabu. Asante pia kweli kwa sababu ya gavana wetu Wamatangi, umemtoa mbali, mfalme wa ajabu. Hakuna siku Bwana hujakuwa pamoja na yeye. Hakika alipokuwa seneta ulimsukuma akamaliza tamu mbili, na hata siku ya leo Bwana watu wako wamesema ya kwamba hataenda tamu mbili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasema ni asante mfalme wa ajabu, manake ni mkono wako utaweza kumtangulia na maadui wote watatambarashika kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante, manake Kiambu itanawiri, Kiambu itainuliwa, Kiambu itakuwa moja ya zile kaunti inapata sifa na utukufu wako. Twasema ni asante mfalme wa ajabu. Tunapotoka mahali hapa, tunaomba kulindwa na wewe, tunaomba kuongozwa na wewe, na gavana wetu akienda safarini hii ya kwenda nyumbani kwake, Bwana ukamrehemu, ukamlinda, ukamhifadhi. Hata wale wote wako pamoja naye, Bwana utawalinda, utawahifadhi, ni kwa sababu ni Mungu na muweza wa yote. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo kwa yote Bwana umetenda. Asante kwa sababu ya mama na wazee na vijana walio hapa. Twatangaza amani, twatangaza utulivu, twatangaza upendo kati yetu. Bwana ukaonekane na ukatawale maisha yetu, kwa kuwa wewe ni Mungu na kimbilio la maisha yetu, mfalme wa ajabu. Twakuinua, twakusujudu kwa jina la Yesu Kristo, twaomba na kuamini. Sema haleluya na amen.
Asante. Vijana wote waende pale juu na pale chini na wazee. Vijana wote